Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV? Mambo mengi yamezungumzwa hapa katikati katika kuelekea dabi ya Kariakoo, na sasa nipo hapa kukuletea hizo habari kwa uhakika zaidi kwamba ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho kinapaswa wewe ukifahamu. Nikusihi tu wewe ambaye umesubscribe na kulike na kucomment na kushare, endelea kuwakumbusha na wenzako kuweza kufanya hivyo, na nikushukuru pia kwa sababu umetusaidia sisi kukuletea habari na matangazo ambayo unayahitaji wewe. Na nikuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Ebana, habari ya leo ni kubwa kabisa ambayo tumekuletea hapa ni kwamba Hamza na Ibra Bacca wako fiti kalikiti katika kuivaa mechi ya tarehe 19 ambayo ni kesho. Kwa hiyo wengi walisema kwamba Bacca hata kuwepo, na Bacca pia alishare picha zake baadhi katika mtandao wake wa Instagram akiwa anaonyesha kwamba ana jeraha la mguu, ambapo mguu kabisa kwenye ulikuwa umevimba kabisa na umejaa kombo, ukiashiria kwamba hawezi akavaa kiatu na inawezekana angeikosa dabi. Lakini cha kufurahisha na kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba huyu bana mwamba yupo na yupo na atakuwepo, kwa sababu tayari amesharejea katika mazoezi ya mwisho ya kuelekea mchezo huo leo. Na Hamza pia waliripoti kwamba hatakuwa sehemu ya mchezo, huenda hatakuwa sehemu ya mchezo wa dabi. Na good news kwa mashabiki wa Simba ni kwamba Hamza yuko tayari kuivaa dabi ya Kariakoo kwa sababu ndo dabi yake ya kwanza. Kwa hiyo akiwa Msimbazi, kwa hiyo ni kitu cha kufurahia kwake akikutana dabi katika ligi ya NBC Premier League. Na Hamza pia yuko fiti na kapasha na timu leo, na pia na kesho atakuwepo kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 11 pale Benjamin Mkapa, na Simba akiwa kama mwenyeji na Yanga akiwa mgeni. Katika duru ya kwanza ya ligi, mzunguko wa kwanza, wanakutana Simba na Yanga tarehe 19 mwezi wa 10 na mwezi wa 10, katika kuhakikisha kwamba vitu vinakaa vipi na kuangalia kikosi chako wewe kinajipanga vipi katika kukabili msimu mzima. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema na nikupongeze na nikuombe uendelee kusalia nasi kwa matangazo mengine. Asante.